Harakati za Mwaikenda inawaletea sehemu ya hotuba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Komredi Daniel Chongolo aliyoitoa wakati wa mkutano wa wakandarasi na washauri elekezi katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Pamoja na kuwapongeza wakandarasi hao kwa kazi nzuri wanayoifanya hapa nchini, Komredi Chongolo hakusita kuwapasha ukweli baadhi ya wakandarasi ambao wanaharibu taswira ya kazi hiyo.
Kwa upande wa wakandarasi, mtaniwia radhi na ninyi mna ya kwenu. Wito wangu kwenu, ondoeni ubinafsi, ondoeni pia kutoaminiana, kuweni kitu kimoja, aminianeni. Acheni kutengeneza JV mnapoona mradi, kwa sababu ukandarasi ni biashara kama ilivyo biashara nyingine yoyote. Msipotengenezeana imani, hamwezi kutengeneza imani siku mnapoona mradi. Mkienda kutoaminiana kutaendelea mpaka siku mnapotekeleza ule mradi, na mwisho mtafika, mtadefault kwenye mradi, mtaacha lawama, lakini mtatengeneza mazingira magumu kwa wengine nyuma yenu kuaminika. Sisi wote ni mashahidi, tuliwahi kupewa daraja la Mbutu pale Igunga, nilikuwa na wakandarasi wazawa wote na walikuwa kadhaa. Mimi sitaki kusema, nyinyi mnajua zaidi, lakini tuna mifano ya kweli ya wakandarasi wazawa ambao wametengeneza JV na wamefanya kazi nzuri sana. Najua kuna mradi wa Kilosa, ule mradi wa Ludewa I think Kilosa, ambao pale kuna wakandarasi wa ndani wanaufanya, wamekutana, wameshikamana, wanafanya kwa pamoja, mradi unafanyika vizuri, na hivyo ndivyo tunataka tuwe na JV za namna hiyo, lakini zisiwe JV za kutafutia miradi, ziwe JV za mioyoni, JV za kufanya kazi na biashara pamoja, ambazo zitawapa nguvu ya kuaminika na kupewa kazi za thamani kubwa. Lakini baadhi yenu, sio wengi, wachache, kuchafua hadhi na heshima ya wakandarasi nchini kwa kuwa na makampuni ya mfukoni. Anabeba briefcase, dokumenti ziko humo, kila siku anahamisha ofisi. Leo akiomba mradi huu anaandika ofisi iko JMO, kesho kutwa iko Akiba, kesho kutwa iko Azania. Kwa nini hana ofisi? Anatafuta miradi akiwa anatembea na briefcase. Akipewa mradi la kwanza anawaza kujenga guest, kwa sababu mkuu wa mkoa ametoa wito Dodoma kuna hiyo fursa, ameingiziwa advance. Fursa ya kwanza ni kufikiria kujenga guest badala ya kutekeleza mradi. Namba ya watu wa namna hiyo ikiongezeka, imani kwa wakandarasi wa ndani inapungua, na inapopungua inaenda kuwaharibia wenye uwezo na hivyo kuleta changamoto kubwa. Wito wangu kwenu, nyinyi ndio mwe viranja, lakini na wasajili na CRB, nyinyi ndio mnatakiwa kuwa na macho ya ziada, kutoa mazingira ya kuwa na checklist ya watu bora na watu wababaishaji, ili kuirahisishia serikali, lakini kuwarahisishia wakandarasi ambao wako serious na kazi kufanya kazi yao vema. Ndugu zangu, nimeambiwa nisalimie na nitoe salamu za chama. Nikitumia muda mrefu nitawakwaza watu. Itoshe kuwaambia Chama cha Mapinduzi kinawaamini na kuiamini sana sekta ya ukandarasi nchini na sekta ya ujenzi kwa ujumla. Tuwahakikishie tutaendelea kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki ili mambo yaende. Lakini mwisho, kuwapongeze kwa kushiriki kwa wingi, na ni wape wito wa kwenda kuangalia kwa pamoja katika mkutano wenu wa leo changamoto mahususi ili zitafutiwe majibu stahiki. Na mimi hata nikitoka leo nimekuja na wasaidizi wangu hapa, nitawaacha wakusanye yote mtayoyajadili na kuyatoa hapa kama changamoto, ili na sisi tutafute njia yetu, kwa sababu bahati nzuri, pamoja na kwamba waheshimiwa wamekaa hapo, lakini mimi mlango wangu wa kuingia kwa mamlaka kule juu upo karibu zaidi ya wao kidogo. Mimi nikibisha hodi kufunguliwa ni rahisi zaidi. Ninaamini tutatengeneza kitu ambacho kitaenda kusaidia kuboresha zaidi Utendaji wa sekta hii. Asanteni kwa kunisikiliza, mbarikiwe sana.
Asante sana Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu CCM.
Niliyewaletea tukio hili kutoka makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.